To my channel. And also press this bell icon.
Bwana sawa, dadangu Hamisa, umezitazama hizi timu mbili, umezitazama Simba lakini pia umewatazama Young Africans. Kuna maboresho ambayo yanatakiwa yafanyike dirisha kubwa. Bila maboresho lazima wapo ambao wanatakiwa waondoke ili wengine waje. Kwako ulivyowatazama Simba kwanza, kikosi ambacho kinacheza, unafikiri ni wachezaji gani ambao hawapaswi kuendelea na Simba dirisha hili kubwa la usajili?
Okay, unajua Simba wakati msimu unaanza dirisha kubwa ndio walifanya sajili kadhaa, lakini nyingi zilifeli. Sajili ambazo walizifanya ambayo ilitiki ilikuwa ni ya Rushine peke yake wakati msimu unaanza. Sajili nyingine zote ziligoma, ikabidi wasajili dirisha dogo. Dirisha dogo ndo sajili kadhaa zimekuja zikaingia moja kwa moja. Unaona wakina Libasse Gueye, wakina Anicet Oura, ni aina fulani ya wachezaji ambao wamekuja na wameingia moja kwa moja kwenye timu. Sasa ukishaona mchezaji anakuja anaingia moja kwa moja kwenye timu ambayo ilishafanya sajili wakati msimu unaanza, it means usajili uliofanyika haukukidhi vigezo. Na ndio maana watu wamebidi wakasajili wachezaji wengine ambao wamekuja wakaingia moja kwa moja. Unajua watu huwa wanakosea. Yaani kusajili mchezaji akaingia moja kwa moja ndani ya timu ni kukiri udhaifu. Sio kwamba ni ubora, hapana. Yaani ukiona umesajili mchezaji then akachukua muda kuingia na amechukua muda kuingia kwenye timu, then wanaoanza wana perform vizuri. It means kafika kwenye timu ambayo inafahamu malengo ambayo wako nayo, ndio maana sajili walizofanya zimeingia moja kwa moja za dirisha kubwa. Za dirisha dogo imebidi watu wasubiri kwanza wale wanaoanza. Lakini unasajili dirisha dogo mtu anaanza, ina maana ulifeli, ulikuwa unatafuta rescue ya kumalizia msimu. Kwa hiyo kwa Simba sasa hivi kwanza kabisa ukimwangalia mtu kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah yawezekana akawa sio mshambuliaji wa daraja la juu sana kama kina Mayele, wakina Kagere, kina Boko, lakini ni mshambuliaji ambaye alijitengenezea kadaraja kake ambacho inawezekana ndani ya msimu kukupa goli 10 plus sio shida zake. Na alionyesha akiwa na Singida dakika chache tu alizicheza mechi chache akaonyesha, lakini mara nyingi tunafahamu kwamba ubora wa mchezaji unaanzia kwanza kwenye nidhamu yake. Kwa sababu mchezaji asipokuwa na nidhamu, ina maana nyinyi uongozi mtakuwa mnatumia nguvu kubwa sana kuweza kumcontrol, which mwisho wa siku mkishindwa hataweza kucheza. Kwa hiyo ubora wa Sowah upo pale. Lakini kwa hiki kilichotokea, makosa ambayo alikuja kuyafanya baadaye akapelekwa timu za vijana, hakutaka kutrain na ya ile ni message tosha kwamba huyu hatumuhitaji, hayupo tena kwenye mipango yetu. Paka unaona mchezaji anapelekwa timu za vijana, means hayupo kwenye mipango. Kwa hiyo I think Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye sifikiri kama Simba wanapaswa kuendelea naye, na ni eneo ambalo Simba msimu unaofuata eneo la mshambuliaji wa kati ni eneo crucial sana wao kusajili. Kwa sababu hata mshambuliaji ambaye wanaye Selemani Mwalimu haanzi mechi nyingi. Yaani hiyo ni message, yani paka Mwalimu anaamua kuopt kwenda na false number 9, it means kuna kitu anakitaka kwa mshambuliaji wake hakipo. Ndio maana anampa dakika chache. Kwa hiyo bado unaona Simba watahitaji kupata mshambuliaji ambaye atabidi aingie moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu waliopo sasa hivi hawafanyi hicho kitu.
Sahi.
Okay, kwa na msimu wakati unaanza alikuwa pia Mukwala baadaye akaondoka. Kwa hiyo nafasi imebaki kwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo I think mshambuliaji wa kati Simba anapaswa kusajili. Kwenye eneo lingine nafikiri Ino Jospin Loemba. Unajua Ino ni aina ya mchezaji ambaye kwanza mimi binafsi nikimwangalia Ino sijawahi kumuona huko alikokuwa.
Sahi.
Nimemwonea Simba.
Muonea Simba.
Lakini mpaka sasa hivi napata shida kujua Ino ni namba ngapi uwanjani.
Anakupa ukakasi.
Yes, yani kwa sababu ni mchezaji ambaye hachezi kwenye eneo moja. Kuna muda utamuona ana drop katikati, anapokea mipira kwa namba 6 kama namba 8 fulani. Kuna muda utamuona anacheza kama namba 10, kuna muda utamuona anakomea mipira kwenye half space ya kulia, half space ya kushoto. Yani hajakuwa na eneo specific kiwanjani. Alafu kibaya zaidi ni kwamba kwenye hayo maeneo yote ambayo anayacheza, hakuna hata eneo moja ambalo ameonyesha ubora. Unajua mchezaji anaweza akawa versatile, lakini akicheza eneo fulani, lile eneo lile ule ubora wake uko, lakini anacheza maeneo mengi alafu aonyeshe ubora wake.
Unajua ubora wake uko pale.
Wachezaji wa namna hii sio kama kwenye ligi yetu hapo, yupo Maxi pale. Lakini sasa ukishakuwa ni mchezaji ambaye hauna namba maalum ya kucheza kiwanjani, hakikisha ni hard worker sana.
Sahi.
Bila mpira kisha unafanya vitu vingi sana. Na ndio ndicho kinamchompa Max namba. Max kila eneo anacheza kwa sababu Max ni mfia timu yule, atasafa sana timu ikiwa ina mpira. Lakini Ino Jospin timu ikiwa ina mpira, contribution yake imekuwa ni ya kusuasua. Leo anaweza kaperform vizuri, kesho asikupe huo mwendelezo. Alafu ni mchezaji ambaye bila mpira ni kama majukumu ya kiulizo utafanya wengine, sio yeye. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa Simba, yani Ino Jospin sioni tofauti mkubwa sana na Mavambo ambaye aliondoka msimu uliopita.
Ino Loemba uone utofauti mkubwa.
Na Dibra Mavambo. Sioni tofauti mkubwa. Yaani ambacho kama Simba walimwacha Mavambo, it means walipaswa kupata mchezaji wa kariba ya juu zaidi ya Mavambo.
Kwa hiyo Ino hapaswi kuendelea na Simba.
Kwa mtazamo wangu mimi Ino hapana. Hapana.
Ni
Kwa sababu mwalimu pia anampa dakika lakini amekuwa haonyeshi.
Aonyeshi.
Na hata kipindi ambacho alikuwa anakosekana Anicet alikuwa anacheza lakini hakukuwa na cha mno alichokuwa anafanya. Anicet karudi bench.
Sawa.
Yes, mchezaji mwingine kama Simba watapata namba 8 mwingine, sababu Simba nafikiri wanapaswa kutafuta namba 8 mwingine mzuri. Sababu toka ameondoka Ngoma bado unaiona timu ina struggle. I think kama watapata namba 8 mwingine mzuri, nafikiri Alassane Kante wanaweza ingawa huyu sasa inawezekana timu ikiendelea kubaki naye, kwa sababu nafahamu kupata ujue ubora wa Kante ni eneo moja. Ni mchezaji ambaye anapokuwa kiwanjani anaweza akawaambia kina Chama, kina Ura, kina Alibasi, nyie pokeeni mipira nyuma ya kiungo cha mpinzani, mimi nitapiga pasi. Anajua sana kupiga zile penetration passes. Isipokuwa shida, tatizo lake moja ni namna ambavyo yale defensive contribution, sababu ukishakuwa namba 8 haimaanishi tu utakuwa unapiga pasi tu muda wote. Hapana, kuna muda inabidi na wewe usike kwenye masuala ya kiulinzi. Sasa ni mchezaji ambaye kwanza hakupi dakika 90 zote akiwa na energy hiyo hiyo. Kadiri dakika zinavyozidi kusogea ndio energy yake inakata, inapungua. Kwa hiyo anapokuwa energy inakata anaanza kuchelewa kwenye matukio.
Kufanya makosa.
Ni riski hiyo. Ina maana Kagoma anakuwa anazuia eneo kubwa kwa sababu mchezaji mwenzie ambaye anacheza naye hakupi, na ndio maana ni ngumu sana kukuta Alassane Kante kacheza mechi kaanza dakika 90. Kwa hiyo kama Simba watapata, kwa sababu hofu yangu wasije wakamwacha Alassane Kante afu akaenda kutafuta tena mchezaji mwingine akawa ndio ovyo kabisa. Wanaweza akatafuta mchezaji mwingine akaja wakampa kwanza muda Kante, alafu akifiti sasa ndo wakamuondosha. Kwa hiyo I think ni mchezaji ambaye kwangu hajafikia yale matarajio ambayo nilimwekea. Hilo ni kwenye eneo la ulinzi. I think kina Karaboue Chamou wale ni wa mkopo. Kwa hiyo wale I think hawapo tena kwenye mipango ya Simba, wale wataondoka. Mohamed Bajaber pia nafikiri ni mchezaji fulani ambaye kwangu Mohamed Bajaber kipaji kipo pale. One of the most talented players. Lakini sasa anahitaji muda. Timu zetu hizi Simba na Yanga hazinaga project hizi.
Afu hasa mchezaji wa kigeni.
Hasa mchezaji wa kigeni, yani ujue wewe unaziba nafasi za watu, usipo perform unabidi uondoke. Kwa hiyo kipaji kama Ino kipaji kipo pale. Yaani sio kama kipaji hakipo, lakini kwa anavyocheza yeye ilibidi awe timu yenye project ambao watakupa misimu minne mitano, lakini kwa Simba hii ambayo watu wamekosa ubingwa misimu minne, usipo perform watu wanakuondoa. Kwa hiyo I think ni mchezaji ambaye hapaswi kuendelea na timu, labda naweza nikasema hivyo. Kwenye maeneo mengine nafikiri Simba wako vizuri nafikiri, yeah.
Sawa, kwa upande wa wananchi Young Africans?
Kwa upande wa wananchi huku sasa huku failure.
Kama ni kama unasema failure ni wengi sana.
Yeah, of course, kwa sababu Yanga wakati msimu unaanza Yanga walifanya sajili nyingi tu. Aliingia Lassine Kouma, aliingia kina la Celestine Ecua, kina Andy Bobo Boyeli. Wachezaji wengi, yani kiufupi ni kwamba kwenye sajili ambazo Yanga walizifanya dirisha kubwa, amekliki mchezaji mmoja tu. Mwingine mtanikumbusha hapa, ambaye ni Mohamed Hussein. Na ni mzawa huyo. Wengine wote walioingia Yanga wote wamefeli. Kwa hiyo kwanza kwa haraka haraka mchezaji ambaye yani hata ukinikurupua usingizini wa Yanga ukiniambia huyu aondoke, Buba Jammeh.
Yaani kwa haraka haraka Buba bana hufai hata kusalia Tanzania.
Hapana. Yaani mimi katika kitu ambacho ni swali hili hata interview akiona viongozi wa Yanga inabidi wanijibu. Yaani kulikuwa na haja gani ya kumwacha Ikangalombo kama ulikuwa unaenda kumchukua Buba Jammeh?
Inabidi viongozi wakujibu sasa.
Wanijibu of course, kwa sababu yani unajua at least Ikangalombo hakuwa daraja la Yanga, lakini at least Ikangalombo kuliko Buba. Kwanza cha kwanza kabisa aina ya uchezaji wa Buba. Wachezaji wengi walioenda Yanga hapa katikati wenye uchezaji wote walifeli. Yanga siku hizi ukienda wewe ni winga kibendera, hauwezi kutoboa. Waliondoka kina Kisinda waliondoka, baada ya kurudi Yanga waliondoka, aliondoka Jezi Moloko, alikwenda Augustine Okrah. Yaani Yanga sasa hivi inahitaji uwe ni winga ambaye ni versatile. Sio unakumbatia mstari. Kazi ya kudumisha mapana ya uwanja watacheza fullbacks. Wewe inabidi uwe unaombea mipira kwenye half space au unakuja kutengeneza namba 10 watatu hapa katikati. Haiwezi kucheza hivyo. Ni aina yake ya uchezaji, ni mchezaji ambaye atahitaji umwekee mipira njiani akimbia apige cross. Sasa kwa Yanga ambayo inahitaji wachezaji wengi wacheze wanalitazama goli, ina maana anapunguza idadi ya wachezaji ambao wataconvert nafasi zinazotengeneza kuwa magoli. Wakati wachezaji wanaotengeneza nafasi Yanga wako wengi. Kwa hiyo Buba Jammeh I think hahitaji maelezo mengi. Huyu amefeli. Uchezaji wake tu amefeli ndani ya Yanga, lakini pia hata yeye mwenyewe tu uwezo wake nafikiri ni mdogo kuliko uwezo wa Young Africans. Mwingine ni Lassine Kouma. Imagine ni mchezaji mgeni, lakini kuna wakati inabidi kocha amnyanyue Shekhani Ibrahim acheze wakati una Lassine Kouma yupo bench. Yaani hii tayari ni message kubwa mno kwa uongozi kwamba huyu mchezaji, nami nafikiri kuna eneo ambalo viongozi wa Yanga sitaki kutumia neno walikurupuka, lakini nafikiri ile pressure ambayo ilikuwepo kwamba amefanya sajili nyingi zimefeli, lakini nafikiri mchezaji ambaye alipaswa kubaki Yanga kupewa nafasi alikuwa ni Mohamed Damaro, sio Lassine Kouma. Kwa sababu Damaro, yani kuna muda Damaro alikuwa ana perform lakini unaona wanamuangusha.
Damaro huyu ambaye ametokea Singida ama Mohamed
Hapana, Mohamed Damaro ule ambaye ameenda Alikuwa namba 10 yule, ameenda sasa hivi anacheza, I think anacheza Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Marumo Gallants ya South Africa. Mohamed Damaro yule, kumbuka yule. Yule I think alipaswa kupewa nafasi sababu Mohamed Damaro kuna muda timu ilikuwa ina struggle chini ya Romain Folz. Lakini kuna muda hata wakina Dube alikuwa anamwangusha. Ni moja ya wachezaji ambao kwangu kwa kipindi kifupi sana nilimuona kipaji kipo. Kitu ambacho kwake kilikuwa kingemhitaji apate muda ni game time, sababu alikuwa anaonekana hana fitness. Lakini nikashangaa Mohamed Damaro kaondoka kabakia Lassine Kouma. Lassine Kouma ambaye kwa aina Lassine Kouma sio mchezaji mbaya, lakini yule bado ni mdogo, anahitaji muda. Sasa kwa Yanga kwa pressure iliyopo muda huu hauwezi kupewa, sababu wachezaji wengi wamekuwa wakifeli. Yaani kukuta wachezaji ambao wamefeli Simba na Yanga kwa sababu ya uwezo wachache sana, wao kina Buba Jammeh, lakini wengi wao wanafeli kwa sababu wanahitaji muda, mazingira yale ya pressure na anashindwa kuhimili. Kwa hiyo I think kwa Lassine Kouma anapaswa kuondoka. Akina Celestine Ecua by the way aliondoka akaenda huko BCR Belouizdad, I think imeshindikana kule kucheza. I mean MC Alger, JS Kabylie, yes, JS Kabylie. Yeah. Imeshindikana kule kucheza na taarifa zilizopo ni kwamba hawataki kumnunua. Kwa hiyo ni usajili mwingine ambao umefeli. Kwa sababu gani? Aina ile ile ya uchezaji. Na I think pia Lassine Kouma King, I mean, Ecua aina yake ya uchezaji pia ilikuwa anacheza sana na jukwaa kuliko kucheza na timu. Kwa hiyo alikuwa kuna muda ajichukulia maamuzi yake atakevu. Yeye anapenda sana kukevu, akikati na kevu. Sasa kuna muda inabidi ucheze na timu, ingawa kuna muda mwalimu alikuwa anamchezesha kushoto wakati ule ni left footer. Kwa hiyo akawa ubora wake ukawa ni kwenye kupiga cross tu, hawezi kushoot na mguu wa kulia. Waamini wa kulia, yes. Kwa hiyo huyu nafikiri amefeli ndani ya Yanga, anapaswa kuondoka. Eneo la kiungo pale nimemtaja Lassine Kouma. Mohamed Damaro ni kwa sababu tu ni mzawa. Kwa sababu ni mzawa huyu haongezi chochote ndani ya uwepo wake, pia anaweza akabaki kwa sababu kipindi hiki Sure Boy amekuwa hapati nafasi. Kwa kama Sure Boy hapati nafasi, anapata nafasi Damaro, it means Sure Boy kuna kitu kiwanja cha mazoezi ampi mwalimu. Na hicho kitu anampa Damaro ingawa kwa uchache. Kwa sababu Yanga amefeli pale baada ya kuondoka Aucho amekosa replacement. Kwa hiyo kwa sababu Damaro ni mzawa, it's okay hata akibaki. Ingawa pia na think possibility yule yuko kwa mkopo. Possibility ya Yanga kumbakisha yule inawezekana ikawa ndogo, sasa waweza wakamrudisha. Lakini katika eneo ambalo Yanga hawapaswi, yani Yanga wafeli maeneo yote yote yote, lakini wasifeli kutafuta namba 6.
Namba 6.
Sababu timu yao msimu huu imekuwa inaingia toka nyingi sana. Kuna muda atacheza Duke Abuya ile eneo. Kuna muda atacheza na mimi kwangu nimekuwa nikiona partnership ya Duke Abuya na Damaro mara nyingi imekuwa haiclick. Yaani nimekuwa nikimuona Duke ana perform vizuri akicheza na Mudathir, then Okello akacheza juu kuliko akicheza Damaro, Duke na Mudathir. Na nafikiri pia Damaro kuna namna tuna miss profile. Huyu sio namba 6. Sababu hata alipokuwa anacheza Singida hakuwa anacheza namba 6 peke yake. Kuna bora anacheza na yeye na Maurice Chuku. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji pembeni yake awe na mtu, lakini sio nyinyi mnasogea juu mnamuacha pale kwa sababu ni mzito, atachelewa kwenye matukio, lakini ubora wake anapiga sana pasi. Kwa hiyo I think ile ni eneo ambalo Yanga wanapaswa kusajili mchezaji hapo. Eneo lingine ni eneo la beki namba 3. Kwangu Boka, Shadrack Isaka Boka. Kwangu sidhani kama ni mchezaji ambaye amefikia matarajio ya kucheza Yanga.
Inabidi Yanga aingie sokoni kwenye eneo hilo.
Ya, inabidi Yanga sababu kwangu si mimi huwa ni mtu ambaye sipendi sana kufanya comparison, yani huwa sipendi kuwatetea wachezaji wetu wazao kwamba hawapewi nafasi, lakini I believe kwenye hii ligi kuna wachezaji wazao ambao wanaweza kukupa kitu kizuri kuliko anachokupa Shadrack Boka. Kwenye hii ligi wapo wachezaji wazawa wa beki namba 3 ambao wanaweza akatoa kitu sawa na anachokupa Boka. Kwa sababu tunavyoenda kusajili wachezaji wa kigeni, it means tunatafuta kitu kikubwa ambacho wazawa hawana. Kwa kama tunasajili mchezaji mzawa mgeni ambaye ana kitu sawa na anachoonyesha wazawa, it means tumefeli pale. Kwa hiyo kwa Shadrack Boka, I think Yanga anapaswa kutafuta mchezaji kwa sababu Yanga hategemei kuwa na beki tu ambaye anakaba. Kama na beki wanakaba wako wengi kwenye kina Yahya Mbegu, wako mabeki wengi tu kwa wanakaba. Lakini Yanga anahitaji beki ambaye anafanya majukumu yote kama anavyocheza Mohamed Hussein. Kwa hiyo Boka anakupa tu hizo moments za kukaba, lakini anapokuja swala la kushambulia, wote tunakumbuka hapa mwaka jana Yanga alikosa kwenda robo finali kutokana na Boka. Yaani mechi ilikuwa miguuni kwa Boka, lakini crosses alizokuwa anapiga zote anapaisha. Kwa hiyo I think ni mchezaji ambaye amefeli, na just imagine kucheza kwake kumekuwa ni kutokana na kukosekana kwa Mohamed Hussein. Ingawa Folz alikuwa anataka kutudanganya kwamba Boka ni bora kuliko Mohamed Hussein, lakini baadaye amekuja mwalimu mwingine ametuonyesha huo tofauti kabisa. Kwa hiyo I think Boka ni mchezaji ambaye Yanga wanapaswa kusajili mchezaji mwingine. Wanapaswa kusajili. Yaani kwa daraja la Yanga hapana. Yaani ni bora Joel Lomalisa ambaye aliondoka kwenye hilo eneo, Boka bado hajafika kwa Lomalisa hata kidogo.
Bwana sawa kabisa, mimi ni kushukuru sana, pengine tumeongea vizuri sana. Next time dadangu utakuja kupiga story nyingi sana kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Shukrani sana dadangu.
Okay, shukrani.